Hello hello Mwanaafrika Mashariki, karibu ndani ya DADAZ Jikoni kama kawa kama dawa. Jumatano hii hapa jiko letu limetaradadi hapa leo bwana. Leo upishi wa leo ndani ya DADAZ Jikoni, ndugu yangu, unaambiwa kuistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Ushawahi kula kitumbua cha nyama we? Pamoja na ujuba wangu wote huu, lakini sijawahi kula kitumbua cha nyama. Hapa leo Malkia Food anakwenda kutupangusa macho ya mchanga, mchanga wa macho, anatutoa tongo za macho kuangalia upishi wa vitumbua vya nyama. Na sasa mahitaji yake ni kama ifuatavyo. Hapa tuna kuku, lakini kuna curry powder, haya, lakini kuna oregano, kuna masala, pilipili hoho, tangawizi, kitunguu swaumu, kitunguu maji, karoti, mayai pamoja na mafuta ya kupikia. Tuungane naye tukaangalia upishi huu wa vitumbua vya nyama leo.
Utachukua kuku wako ambaye amesagwa. Kama hauna aliyesagwa, chukua kuku mzima, mtoe minofu au minofu, kisha uchukue chopa uanze kumsaga kama hivyo nilivyofanya hapo. Usitumie muda mrefu, kama dakika 2 hivi, maana kuku huwa ni mlaini. Baada ya hapo utaongeza chicken cube, utaweka curry powder, utaweka oregano. Viungo jitahidi weka kwa kiasi, usiweke vingi sana. Utaweka garam masala, utaweka paprika, utaweka tangawizi ya unga, au kama unayo ile tangawizi mbichi pia unaweza ukaweka, bila kusahau kitunguu saumu na chumvi kiasi. Baada ya hapo changanya vizuri mchanganyiko wako, kisha weka maji kidogo, na baada ya hapo funika ili yule kuku aive. Na akishaiva hakikisha amekauka maji kabisa kama nilivyofanya hapo katika video. Kisha mtie kwenye bakuli au chombo chochote kile kikavu na uanze kuongeza mboga mboga zako. Nilikuwa nina kitunguu maji, nina pilipili boga, nina carrot nilizozigrate na mayai matatu. Ila kama tia.